Habari yako madam?
Salama.
Natamani kujua kwanza unaitwa nani?
Naitwa Queen Cage, ni meneja wa mauzo wa The Bar kutoka Serengeti Breweries Limited.
The Bar ni kitu gani hasa?
The Bar ni huduma ya mobile bar ya kisasa yenye uzoefu mkubwa wa vinywaji tofauti tofauti kwenye matukio. Hatuuzi vinywaji tu ila bali tunaleta experience nzima ya event yako ambayo itakuwa top notch.
Why The Bar? Yani hii idea mmeitoa wapi?
Hii idea imetoka kwenye changamoto tofauti tofauti ambazo wateja wetu walikuwa wanazipata, especially unakuta mtu mteja unaenda kwenye sherehe, cocktail hazipo kwenye of high quality, au unakuta tu kama wewe ndo una organize event yako unapata shida sana kupata very professional bar. So tukasema Serengeti apart from kuuza vinywaji, kwa nini tusiwape wateja experience nzuri ya cocktail bar? So ikaja idea ya The Bar ambayo as you can see tunatoa suluhisho ya vitu vingi sana. Ukinunua vinywaji vya Serengeti Breweries kuanzia budget ya 1.5 million tunakuexecutia ile event yako yote. Tunakuletea na premium full cocktail bar ambayo ina involve one counter bar, back bar ya kuonyesha vinywaji na four cocktail tables. Lakini pia tunakuletea wahudumu wa kuserve zile cocktails ambao tumewatrain na wako professional, wako smart, ambao wako very presentable ku make sure wana serve vinywaji vizuri. Lakini pia tunakuandalia a very customized menu ambayo ina signature cocktails ambayo inatumia vinywaji vyetu kutengeneza cocktails tofauti tofauti. Lakini pia tunakupa na mixologist professional ambao tumetrain kuhusu vinywaji vyetu na kutengeneza cocktails tofauti tofauti. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakuja bure, ni free. Wewe as long as ununue vinywaji vya Serengeti, tunakuja ku execute the whole cocktail bar experience.
Na kwenye package yetu ya The Bar tunakutana na vitu gani na unaipata kwa kiasi gani pia?
So tuna packages tatu. Package ya kwanza inaitwa Prime. Hiyo ni budget kuanzia 1,500,000 mpaka 3,500,000. Hapo tunaongelea event yako kuanzia watu 50, 100, 250 mpaka 300. Kwa hiyo hapo tunakupa a full premium bar, tunakupa wahudumu wawili, tunakupa mixologist mmoja, lakini pia tunakuja na vichanganyio vya kutengeneza cocktails tofauti tofauti. So hivi vitu vyote tuna execute kwenye budget ya SBL, lakini wewe kama mteja inabidi ununue tu vinywaji kuanzia 1.5 mpaka 3.5 million. Lakini event ikishakuwa na watu 400, 500, tunakuja kwenye package ya pili inaitwa Deluxe. Hii package tunaanza sasa kuongeza offer kwa sababu hapo wateja una guest tunakuta ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunakupa one premium bar, full cocktail bar, lakini pia tunakupa mixologist wawili instead of one. Tunaongeza paid mixologist wawili, lakini ile Prime ilikuwa na wahudumu wawili, huku tunakupa wahudumu wanne. Ila pia tunakuongezea na DJ and sound. So kama una house party, birthday party, bridal shower, tunakuletea pia na DJ and sound ambao sisi tunamlipa. Very nice, very professional, anakupa ile full party experience. So buy drinks, get a full party experience. Lakini package ya mwisho ni 7.5 million and above. Hii tunaongelea events ambazo ni big events, watu 900, 1,000. Kwa hapa tunakupa full premium cocktail bar mbili, tunakupa mixologist wanne, tunakupa wahudumu nane, tunakupa na vichanganyio ambavyo worth of the drinks ambazo umenunua. Lakini pia tunakupa engraving and gifting. Engraving tunaandika majina, labda kama unataka kumpa kamati ya vinywaji au baba mkwe unataka kumzawadia Johnnie Walker Blue Label na jina lake pale, tunakuengravia for free na tunakupa na gift hampers na zawadi zingine tofauti tofauti for free. So the more the package inavyo rise, the more tunaongeza offers ambazo tunakupa. So all these things come for free and all you have to do ni kupurchase vinywaji vya Serengeti Breweries.
Tumesikia tu kuhusiana na event. Event limekuwa neno ambalo limetawala kwenye interview yetu, lakini watu wanatamani kujua hizi event tunazozungumzia ni event zipi au ni za aina gani pia?
So events mfano weddings, pre-weddings, send off, kitchen party, Tunaongelea bridal shower, birthday parties, tunaongelea corporate events, tunaongelea housewarming, anything that involves gathering, family gathering, friends gathering, kuenjoy, to be happy, to drink and enjoy. We are there to execute.
Tumekuwa sokoni na biashara hii kwa muda gani mpaka hivi sasa?
So kwa sasa tuna mwaka na of course tulianzia Dar, as you know Dar ndo mji sasa, mji wenyewe ili tulianzia Dar, lakini sasa hivi tunapatikana Tanzania yote. So main regions ambazo tumecenter of course Dodoma, pia Kahama, Mbeya na Mwanza. So Dar, Dodoma, Kahama, Mbeya, Mwanza tupo stationed hapo. So hiyo mikoa yote tupo, so hata places au miji ambayo iko karibu na Central au South pia, when you call we are there to execute.
Na mazingira yote hayo umeyataja, lakini kuna mtu ambaye ana shughuli yake yuko vijijini ndani anatamani kupata huduma. The Bar tumebase na maeneo ya mjini tu, vipi kuhusu watu wa vijijini?
Hapana, hatuja base maeneo ya mjini, hata vijijini pia tunafika. You just have to call and book your event.
Nataka nikupe challenge kidogo. So far Alikiba na trend na BN.
Oh, yes.
Ni ngoma gani ile wanao trend nayo?
I think ni final. Yes, ni final.
Kwenye hii ngoma bana imekaa sana on trending number one pale YouTube, lakini kuna kipande ambacho katika pitapita zangu sasa nikakutana na neno The Bar mle ndani. Niambie ilikuwaje kuwaje The Bar ikafika kwenye finali ya BN?
Okay, so as you know, Serengeti Breweries tupo chini ya East African Breweries and you know East Africa involves Kenya, Uganda na nchi zingine. So Kenya Breweries pia wanayo The Bar. The Bar ni international brand, ipo Uganda, ipo Kenya, lakini ipo Tanzania. So as you can see, as an international brand, we are all about professionalism and high quality. So of course ipo kwenye nyimbo ambayo ina trend sasa hivi, Final ya Bien na Alikiba. As you can see, hata setup ya ile video unakuta ni wako marafiki at a house party fulani, wanacheki mpira, wana enjoy drinks, lakini The Bar ipo kwa background pale with our professional mixologist. Wahudumu pia wanawapa top notch, hata vinywaji vyetu vipo kwenye display. So ipo Kenya, ipo Uganda, lakini ipo Tanzania. So it's an international brand, ndio maana unaiona kwenye nyimbo ambayo ina trend sasa hivi.
Vizuri sana and congratulations, waga tunapiga cheers kwa ajili ya congratulations.
Thank you.
Nice. Sasa bana, hii cocktail yenu niliyoiona hapa, I believe hizi cocktails zina utofauti na sehemu zingine. Cocktail ya The Bar ina kitu gani cha ziada ama mna ipi pia ambayo sehemu zingine hatuwezi kuipata?
So tuna kitu ambacho kinaitwa signature cocktails. So watu wengi washazoea hizi common cocktails ambazo ukienda baa yoyote mjini unapata, mfano Mojito, Long Island, Tequila Sunrise. Ukija ukibook The Bar tunakupa kitu cha kitofauti, something different, something ambayo you experience cha kitofauti, right? So tunatengeneza signature cocktails. As you know, since tuna deal na vinywaji, we are very knowledgeable about these drinks, the flavor, taste, aroma. Kwa tunajua ni nini cha kuchanganyia ili kuweza kupata cocktail of high quality. So mteja akibook The Bar, 100% a cocktail experience ambayo ni yake tofauti, taste ambayo hawezi kuipata akienda bar yoyote huko nje, atapata different cocktail experience. Lakini pia as you can see, we have a team behind working to make sure the bar iko presentable kwenye event yako, muonekano mzuri unaovutia, professional mixologists, professional hostesses to serve you. So if you choose the bar, that's the different thing you can get apart from other.
Biashara nyingi zinakufa siku hizi kwa kuzidiwa na wateja, yaani wateja wanakuwa na demands kubwa, lakini yeye product zinazo chache. Kwa The Bar, kwa siku moja tunaweza tukahost matukio mangapi?
6, 7, it depends as how I told you, tuna mwaka. So the more inavyozidi, siku zinavyozidi kwenda, the more tuna expand.
Tulianza Dar, sasa hivi tuko all over Tanzania. So tunazidi kuongeza our equipments, our services. We are building a team of a lot of mixologists in Dar. As you can see, hata huko mtandaoni ukipita utakuta Serengeti Breweries tunafanya training tofauti tofauti. Unajua vinywaji, zamani vinywaji vimekuwa kitu ambacho watu wanachukulia simple sana kwenye events, lakini ni kitu ambacho kinafanya watu wanafurahi. So kwa nini tusiboreshe? Kwa experience yetu tunazidi kuiexpand, but 6 7 events or more in future to come we can be able to execute.
Tuna ofa gani ambayo tuko nayo sasa hivi?
Ofa sasa hivi ni vinywaji ambavyo utanunua, unanunua kwa 20% discount. Jamani, tunakupa bei ambayo inatoka straight kiwandani kwako wewe mteja, end user. Kwa hiyo bei ambayo utapata kwenye The Bar kwanza inakusaidia kusave up cost kubwa sana. As you know, vinywaji kidogo bei zake zimechangamka. Kwa hiyo sisi tuko pale kuofa wewe discount.
Kwa mtu ambaye anatamani kupata huduma kutoka The Bar, tamani kujua tunawapata vipi, lakini pia location yenu hasa wapi tuwapatikana?
So as you know ni mobile bar, kwa tunapatikana everywhere. Unachohitaji wewe kama mteja, unahitaji huduma za The Bar, cha kwanza unaweza ukapiga namba yetu ya simu ambayo ni 0747 451 na 429. Hii namba pia inapatikana WhatsApp, ila pia kwenye social media unaweza ukatupata kwenye Instagram thebar.tz.
Sawa. La mwisho kabisa la kuambia wateja wetu.
The Bar ni suluhisho ya vitu vingi sana. Kutoa stress ya mteja kwenye maandalizi ya vinywaji, lakini pia kukusevia cost wewe kama mteja kwenye vinywaji vyako. Tunakurahisishia kila kitu kwa kukuletea ile bar setup, logistic, kila kitu for free. Tunakuletea wahudumu, tunakuletea mixologist, tunakuletea a premium experience kwenye cocktail call. Hata muonekano wa The Bar ni mzuri, kwa hiyo tuna solve that as well. Kwa events zako kama unataka a professional cocktail bar yenye professional services, The Bar tuko hapo kwa ajili yako. So just call us or DM us, we are there to execute.
Sasa kwa mtu mwenye kiwanja chake ama eneo lake kwa ajili ya vinywaji, groceries, bars na kadhalika, tunaweza kuwahudumia au kwa vile tuna compete nao inabidi tukae nao pembeni?
No, hatuna competition yoyote na outlets kama hizo. Actually we partner with them kwa sababu Serengeti Breweries ni kampuni ambayo inasambaza vinywaji. Kwa hiyo point yetu ni kuuza vinywaji ambavyo ni high quality, lakini pia kuwapa wateja experience nzuri. So tuna partner up na hizi outlets, especially event halls, maharusi, wedding, corporate events, ila pia hata hizi outlets, bars tofauti tofauti, liquor stores tuna partner nao. Kwa hiyo as long as they want to give a top notch experience, tunaweza tukakaa tuka partner up na tukatoa The Bar services vizuri tu.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako na binafsi nawakaribisha sana The Bar, mje mpate experience mpya. Umeambiwa premium experience ya cocktail iko hapa na unapata kirahisi kabisa. Na kesho nafika kwa ajili ya shughuli yako iweze kubaki vizuri. Mimi nakuwa cocktail nzuri. Hala.